Shani, ndo nini hiki? Au unafikiri unaweza kuniuzia kwa hii mistari yako ya kuchora chora?
Kipesile. Waswahili wanasema kwamba nazi haiwezi kushindana na jiwe. Je, bato ya Kipesile na mama yake mzazi itafikia wapi? Ehe, sasa hapa ndipo patamu ambapo mimi nilipokuwa napataka. Mama anataka mwanawe asitoke kwenye chama cha wachawi, awe mchawi, aendelee kuwa mchawi, waendelee kukinukisha. Kipesile anataka kutoka na kuanza maisha yake mengine, lakini mama anatumia cheo chake kama mama na anamwambia Kipesile, kama kweli nimekuweka tumboni miezi 9 utakuwa mchawi na hautaweza kutoka, maana uchawi sio upatu, ukiingia hauwezi kutoka. Kipesile anamwambia mama yake, kama sitaki je itakuwaje? Mama anamwambia Kipesile, kama utaki, nitakachokifanya nitakupa lazi, nitakupa laana, nitakuvulia nguo, utatembea kama mwehu mchana kweupe, nitakupa lazi. Kipesile anabisha. Nini anachokiamini Kipesile? Anajiamini nini katika maisha yake? Na je, mama kutumia cheo chake kama mzazi anafanya vyema au yuko sahihi? Mimi na wewe hatujui, lakini dondosha komenti yako hapo chini uniambie mama yuko sahihi au Kipesile yuko sahihi kukataa maagizo anayosema mama yake mzazi? Je, kama itatokea mama atampa laana Kipesile, Kipesile atapatwa na laana? Dondosha komenti yako hapo. Nilisahau kujitambulisha. Mimi naitwa Mr. MR, Mr. Review. Kazi yangu ni kukupa dodoso ama analytics ambazo zinazoendelea katika series hii tamu ya Kipesile kutoka kwa AderyMasta. Kama bado hujatazama series hii, nenda kwenye account ya AderyMasta kaitazame mwanzo mwisho. Lakini usisahau kusubscribe hapa ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Tunaendelea na burudani. Sasa ukija upande mwingine, upande wa Halima, Halima anataka kujua ni kitu gani ambacho kipo katika nyumba hii ya baba yake. Anauliza kuna nini humu ndani? Mbona hautaki mlango ufunguliwe? Baba anamwambia kuwa humo ndani kama umeona umeitwa, basi huyo mtu ambaye aliyeitwa yupo katika matatizo. Lakini je, mwisho wa siku Halima atafanikiwa kuingia ndani? Na vipi kuhusu baba Halima? Atafanyeje pindi ambapo Halima atafungua mlango wa nyumba hiyo? Dondosha komenti yako Bashiri hapo, utuambie episode ya 50 na hiyo inayofuata kitu gani kitaendelea humu ndani? Mimi na wewe hatujui, lakini katika series hii ya Kipesile kiukweli moja kati ya vitu nilivyovipenda, kwanza performance za characters, wanavaa uhusika 100%. Ukiangalia Kipesile ameweza kuvaa uhusika wake katika character ambayo anayoicheza, hususan mama yake Kipesile. Kwa haraka haraka wanaweza kumjua kama gwiji, lakini kumbe ni acting ambayo anayoifanya ama uhusika tu character aliyoivaa ameitendea haki. Hivi AderyMasta hao wanawalipa shilingi ngapi hawa? Mbona wanaua sana mzee? Shout out sana kwako na timu nzima ya AderyMasta kwa kuweza kufanikisha series kali kinoma noma, na mpaka leo hii watu wanaifuatilia na hawapitwi na hawataki kupitwa, kwa sababu ndio series ambayo inawafanya watu waunguze mboga ama nini. Ni kwa sababu tu ni kitu ambacho kizuri na watu wanakipenda na kila siku wanakifuatilia. Usisahau kusubscribe mwanangu, ili mradi uweze kupata update zetu zote ambazo zinazoendelea, hususan katika series zetu zinazofanya vizuri katika mtandao wa YouTube. MR ndio jina langu. Nakukumbusha tena mwanangu, usisahau kusubscribe. Dondosha komenti yako hapo na uniambie kitu gani unahisi kitakuja kutokea katika next episode. Mimi nahisi Halima atashindwa kuingia humu ndani. Na je, siri ambayo aliyokuwa nayo baba yake na Halima, Halima ataijua na baba Halima ataweza kuitoa hiyo siri? Lakini mimi ninachotabiri mwishoni, huenda baba yake Halima akafariki na Halima akaja kuwa mlisi wa vitu ambavyo alivyokuwa navyo baba yake. Maana kama unakumbuka vizuri, baba yake na Halima ana nguvu ambazo ziko tofauti sana, na laiti kama asingekuwa na nguvu, basi wakina Kipesile wangeweza kumzuru, lakini kwa sababu baba yake na Halima ana nguvu na hisi ambazo zinazomlinda, ndio maana majaribio yote ya kumtoa uhai yanashindikana. Mbele kuna vitu vingi sana vizuri katika series hii ya Kipesile. Unaanzaje kukosa? Unaanzaje kukosa review ambayo inayofuata? Nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Tukutane tena kwenye next episode.
MR ndio jina langu. Kama bado hujasubscribe nitakushangaa kweli kweli. Unasubiria nini wewe? Tuna sign out, tutakutana katika next episode. Shout out sana kwa wote ambao mmeweza kufuatilia review hii. Shout out sana kwa wote ambao mlio subscribe. Shout out sana kwa wanangu wa faida ambao wamedondosha comment hapo chini. Shout out sana kwa wote ambao wapo ndani na nje ya Tanzania. Shout out sana kwa kila mtu ambaye anafuatilia series hii, kwa sababu kuna vitu vizuri anavipata. Na wapa pole ambao hawajaitazama hii series, maana kuna vitu wanakosa kujifunza humu ndani. Maana hii sio series, ni darasa tosha kabisa. Okay, tuna sign out. Tutane tena kwenye next episode. MR ndio langu jina. Kinachofuata sasa katika episode inayokuja, natabiri kwamba mlango wa baba yake na Halima katika ile nyumba nyingine utafunguliwa na Halima atakuja kujua na atajihakikishia ni nini ambacho kilichokuwa mle ndani. Maana yeye anahisi tu kuwa kuna kitu kipo na anataka kujua, maana aliitwa jina lake. Next episode, je, Kipesile atapewa lazi za mama yake? Mimi na wewe hatujui. Na sign out. Tukutane tena kwenye next episode. Ciao.